Atanistiri, kumbe Yesu rafiki wa kweli. Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho siku nabulia machungu. Vile mtoto hatupati na tatizo mie, nikamuomba besti anisaidie, nikaokoteza vinoti nimpatie, kumbe nacheza na mauti na nisijue. Yamenitokea puani, minajutia, yamenipanda kichwani, okoto yangu mwenyewe yananitesa.
Mawaka.
Mume wangu.
Nimenogewa. Unajua tena. Ehe, niambie mke wangu mimi huyo.
Ila mume wangu, mimi mwenzako nilikuwa nina wazo.
Kwanza hilo wazo hilo. Swala kutaka kuwa secretary kwenye ofisi yangu. Ondoa. Wanawake hamchelewi wanawake. Hamchelewi.
Mimi hata sipo huko kabisa.
Hapo sawa.
Ako.
Sawa, nakusikiliza mke wangu, niambie.
Ila nisamee kama nitakuwa nimekukwaza baada ya kuongea.
Mke wangu hujakosea kabisa kabisa. Kile unachokiongea kwangu, nakiona kiko sawa tu. Japo kwenye ndoa kugombana ni vitu vya kawaida, lakini mimi hujawahi kunikosea mke wangu. Ongea tu, kuwa na amani.
Haya, nashukuru kwa hilo. Lakini mimi nilikuwa nimefikiria jambo. Nimefikiria mume wangu. Unajua ni miaka 5 sasa hivi hatujapata mtoto. Na sio kwamba hatutaki kupata mtoto, lakini tu ni mambo mambo tu. Sasa mimi nilikuwa ninafikiria kwamba kwa nini usitafute tu mwanamke huko nje ili uweze kupata mtoto?
Hivi wewe mke wangu unapata ujasiri gani wa kunyanyua mdomo wako huo kwamba kwa nini usitafute mwanamke? Mimi na wewe tuna tatizo? Katika kuhangaika kote kuna sehemu ametuambia mimi na wewe tuna tatizo? Wewe una tatizo? Niambie, wewe una tatizo au mimi nina tatizo? Kuna ndugu yoyote awe baba au mama, dada yangu ameshawahi kuambia swala la mtoto? Ashawahi kunyanyasa?
Lakini mume wangu, unajua vitu vingine sio lazima wazazi waongee kwamba tunahitaji watoto.
Mimi nishawahi kusumbua swala la mtoto? Nishawahi kukusumbua swala la mtoto? Miaka 5 tu hii. Kuna watu wanakaa miaka 30 ndio wanakuja kupata mtoto. Wewe miaka 5 tu tayari ushakata tamaa. Remote hizo hapo bwana.
Mume wangu, sasa unaenda?
Hapana, nenda kulala bwana.
Sasa ndo nini mimi kukuongea hivi tu ndo umekasirika hivyo kweli?
Nelotu orkakuyia amir inapa tare pookin, inapa tare nainyang'ua amir. Ore peelotu amir paasar paa kajo enko. Najoki akapurroo, najoki enaa iyiolo tegelaki amu iyie apa oinyiang'ua kuna tare.
Mjumbe, mbona unapenda kumwibia mwenzio karata?
Yeye ndo ananinywesha hapa mpaka nakoma.
Anakunywesha wewe, unamuibia tu, mnaibiana ibiana, unamuibia.
Wewe mratibu wewe.
Ah, kwa kuwa hajui ndio maana Mungu.
Odi.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu.
Shikamoo mjumbe.
Ah, badala.
Nzuri.
Karibu.
Safi vipi?
Safi, karibu.
Asante. Hivi nimemkuta Jessica?
Eh, yupo ndani. Amerudi sasa hivi.
Ah, anaruhusiwa kuingia?
Eh, ingia tu.
Ah, sasa.
Rafiki yangu, nimekutoa pale ndani kukuleta huku. Si umeona ile nyumba yenyewe kule juu ipo wazi. Ipo wazi sana. Kwa hiyo hatuwezi kuongelea mle. Kuna muda rafiki yako nashindwa hata kumleta shemeji yako mle ndani.
Wewe na una mambo wewe.
Kweli rafiki yako maokoto yamenikalia vibaya. Na ili jambo ambalo nilitaka kukuambia nikaona hatuwezi kuzungumzia mle ndani, ndio maana nimekuleta hapa.
Usijali bwana, kama maokoto tu utapata kikubwa dua tu.
Kweli tuombe uzima.
Ndio hivyo rafiki yangu, si unajua mimi kwa sasa hivi kiukweli nipo njia panda. Alafu sielewi nipite njia gani ili nifike napotaka kufika. Yaani kiukweli nimechanganyikiwa sana.
Kusema kweli rafiki yangu, pole sana. Na kuonea huruma. Na kuonea huruma sana. Na kama hivyo ulivyoniambia, sijui umeenda hospitali, umejaribu kuelezea matatizo yako, lakini bado wakakwambia haiwezekani. Mimi nilikuwa na ushauri. Kwangu mimi naona ni sawa, ila sijajua kwako wewe kama itakuwa ni sawa.
Ushauri gani huo rafiki yangu? Wewe niambie tu. Kiukweli ni wewe chochote utakachoniambia mimi nitafanya.
Mimi nilikuwa na shauri tuende kwa mganga.
Nini? Jessica mganga? Ah, sio kweli. Yaani unajua kabisa mimi rafiki yako mimi, yaani toka nizaliwe sijai kufanya hiyo kitu. Hivi kweli Jessica kwa mganga?
Wewe kitu gani hapo unachoshangaa? Yaani kwamba hilo neno mganga ni neno geni kwako au?
Lakini sio kihivyo Jessica. Wewe unajua sana fika mimi rafiki yako nipoje.
Kwani rafiki yangu alokuambia hao wanaoenda kwa waganga waliwahi kwenda kwa waganga au walizaliwa wakajikuta wapo kwa waganga ni nani? Walienda mara ya kwanza na wakaenda mara ya pili na ikaja na mara ya tatu. Wewe unachoogopa kitu gani? Na kumbuka wewe ni mgonjwa. Mgonjwa hachagui daktari wa kumtibia. Kwamba labda nina nesi wangu au na daktari wangu. Wewe ni kukaa na kuangalia unasolve vipi tatizo lako. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo unachokisema hivi ni kweli nikienda atanisaidia?
Ndiyo, na kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nakusikiliza wewe tu. Mimi nipo tayari kukupeleka. Wewe ukitoa ruksa, mimi sina shida.
Lakini da, mganga Jessica. Kiukweli ni da, hata sijui.
Nimekuelewa dada. Lakini unajua kwanza hii kazi tumeianza, kazi ya pesa au tukizungumzia maokoto, imetufundisha vitu vingi sana. Kuna watu wamekuwa sio waaminifu, tukaamua sasa tubadilishe utaratibu. Mtu akiweka dhamana ambayo hiyo dhamana ni kubwa, yaani tukizungumzia kwamba wewe kama unataka 100,000, lazima ulete dhamana inayozidi kuanzia 300,000 mpaka 400,000. Na kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu tunataka kitu tunachokiweka kwetu kikuume hata wewe, kwamba kitu changu cha 500,000 nikiache kwa 100,000, lazima utachukua umuhimu kwamba lazima nikafanya nini, nikakigomboe. Kugomboa kwamba lazima nipeleke pesa. Lakini mara ya kwanza tulikuwa tunafanya hivi vitu, tukakuta kampuni tunapata hasara sana, kwa sababu mtu ajali, kumbe anaweka kitu ambacho kina thamani na pesa aliyofanya nini, aliyechukua. Kwa hiyo tukajikuta kama kampuni tunaingia hasara kubwa sana. Sijui umenielewa dadangu.
Lakini kaka, mimi kama ungenipatia hiyo hela nisingeshinda mimi kuilipa. Na hicho kitu cha thamani cha kufikia 300,000 mimi sina, na mimi nina shida na hiyo pesa.
Kwa hilo dadangu utanisamehe sana, kwa sababu mchezo wa pesa ni kitu kigumu sana. Yaani tukizungumzia pesa, Ni kitu kigumu sana. Yaani swala zima la maokoto kwa lugha ya sasa hivi inayozungumzwa ni maokoto, ni kitu kigumu sana dadangu. Haijalishi na kufahamu kwa sababu ni mtu wa mtaani kwangu, lakini pesa mimi na wewe hatuwezi kufahamiana kuhusu swala la biashara ya pesa. Kwa hiyo zingatia tu hilo, tusipoteze muda. Naomba tuzingatie, lete kitu chenye thamani zaidi ya 100,000. Yaani tukizungumzia 300,000 na kuendelea. Muda wote karibu pesa unapata. Sawa? Naomba ukae vizuri dada yangu, maana naona unajigeuza geuza sikuelewi. Na msimamo wangu ndio huo. Sawa mama?
Sawa, nimekuelewa.
Mimi nitafanya nini tena Jessica? Hebu angalia sasa hivi na huyo mganga mwenyewe kasema hawezi. Jessica, mimi mbona napewa majaribu ambayo siwezi kuyakwamua Jessica? Kila sehemu ambayo nakanyaga hakuna hata mmoja ambaye anaweza kunisaidia.
Usiunga na hili siai. Kumekucha, kumekucha. Mtaa huu nuksi huu jamani, yaani mmefikia hatua hii? Yai unga mlangoni kwangu. Kwa taarifa yenu, hili yai siliruki na unga siuruki. Ninaweza kupanga hoteli nikakaa mwaka mzima. Huu wote ni wivu tu wa maendeleo. Yaani sijui watu wa mtaa huu wapoje. Siingii humu ndani hata kidogo. Mlioanzisha nitayamaliza mimi mwenyewe. Sijapata kuona ise.
Rafiki yangu, najua unavyojisikia, naelewa maumivu unayopitia, lakini hautakiwi kulia. Na tushukuru Mungu, huyu mganga katuambia ukweli. Angekuwa mwingine angeteka hela na angekugea dawa za uongo. Ungekunywa tungejua unapunguza tatizo, kumbe unaongeza tatizo.
Jessica, hakuna hata sehemu ambayo mimi nimekanyaga watu wakanisaidia. Nimehangaika kila pande, kila kona mimi naenda Jessica. Hakuna ambaye ameweza kunisaidia mimi. Nitafanya kitu gani? Kila sehemu nayokanyaga hamna hata mmoja ambaye anaweza kunisaidia. Nahangaika. Yaani mpaka kuna muda nakaa najiuliza hivi nimemkosea nini Mungu wangu mpaka ananipitisha kwenye haya majaribu.
Usiseme hivyo. Hautakiwi kukata tamaa, sijui unanielewa? Unatakiwa kusimama, kuwa imara. Ukilia na mimi nikilia, nani atamnyamazisha mwenzie hapa? Nani atashauri hapa? Wote tukikutana wote tunalia. Usilie, matatizo tumeumbiwa binadamu na binadamu wenyewe ndio sisi. Kuna wengine wana matatizo zaidi yako, lakini wanaamka wanashukuru kwa kuiona leo yao. Usiwe hivyo.
Lakini sio kama hivi Jessica. Mimi napatia wakati mgumu mimi. Wakati naopitia ni mgumu. Oh, Mungu.
Basi.
Haki ya Mungu, haya matatizo.
Mimi sipendi kukuona katika hali hiyo. Sawa? Kama ulivyoniambia umezunguka, umeenda mahospitali bado hujapata, wote wakakushauri kwamba hilo tatizo lako haliwezekani. Mimi nakushauri uende hospitali kubwa.
Sikiliza rafiki yangu. Kila kitu ambacho utakisema kwa sasa hivi mimi nitafuata tu. Kila chochote ambacho utakisema mimi nitakifanya kwa sababu nimechoka. Kila siku mimi nahangaika.
Kutuma miko?
Nimemwaga.
Umemwaga? Umemwaga, umemwagia wapi?
Hebu niambie, mambo gani meusi haya? Haya mambo gani meusi haya? Mambo gani meusi tunaofanyiana? Hii ni nyumba tu nimeijenga. Wanataka kunitoa roho.
Njoo.
Mimi kuna daktari nafahamiana naye. Mimi nitaongea naye ili aniambie ni lini atakuwa kwenye ile hospitali yake, ili wewe ukaonane naye akupe ushauri, tujue tunafanya nini. Lakini ukilia hatuwezi kutatua tatizo kwa kulia, rafiki yangu.
Ni kweli.
Sijui unanielewa.
Ni kweli unalolizungumza. Hata kulia nimeshalia sana, lakini hakuna hata moja ambalo limeweza kutatuka mpaka sasa hivi. Hamna.
Sasa ndo nakuomba usilie, wewe ni mwanamke. Mimi naamini wewe ni jasiri.
Mimi niseme asante tu Jessica, kwa sababu hakuna rafiki yote ambaye ameweza kunisapoti kama ulivyonisapoti wewe. Kila sehemu unaniambia nifanye hivi, nifanye hivi ili niweze, unanipambania kiukweli.
Usijali, mimi niko pamoja na wewe mpaka siku ambayo utapata furaha ya moyo wako. Sawa rafiki yangu?
Mimi nashukuru sana Jessica.
Haya.
Majaribu ni mengi.
Hapo naishi na nani?
Naishi mwenyewe.
Siku za hivi karibuni kuna mwanaume gani aliingia hapa ndani kwako?
Hakuna hata mwanaume aloingia.
Unahitaji nikusaidie, si ndio?
Ndiyo nataka.
Niambie ukweli, unatembea na mume wa mtu?
Sitembei na mume wa mtu mimi jamani. Hizo tabia nimeanza lini? Mambo mengine tena. Huu ni wivu tu, hakuna kitu kingine.
Ngoja tuongee na wakulungu.
Sawa.
Maana wao ndio wanaweza kukusaidia. Mimi sitaweza.
Sawa.
Yamante! Yamante suse! Pichi kwa Matelina. Kula sikindimbe. Pichi udupe. Pichi udupe. Mbokambi kimbalikiwa. Chikicha. Chikicha dawa ya mpilipili. Milioni mbwa. Milioni mbwa. Wamekubali. Watakusaidia.
Sawa.
Lakini wanasema nipite kwanza mimi. Nivute nywele. Ah, sio kwa nguvu kama hivyo, mimi sio roboti. Unanivuta kama hivyo, huoni kama naumia hizi nywele?
Pole pole, mimi sijajua sasa jamani.
Shika lizio. Ah! Imefika. Ah, hiyo kumedondoka. Umeiona hiyo?
Ndiyo.
Hiyo ni pesa halali ya Kitanzania.
Ndiyo.
Hiyo ni shilingi 5,000.
Ndiyo.
Wakuu wanasema kwamba inatakiwa utoe zaidi ya hiyo.
Ndiyo.
Hapo inahitajika faranga.
Takiwa nipate maokoto kutoka kwako. Upo tayari kuleta maokoto?
Usijali.
Hili tatizo kubwa sana hili.
Usijali kabisa.
Hili tatizo ni kubwa kuliko unavyofikiria. Watu wamechukua mayai na haya sio mayai ya kuku ambaye unamjua.
Ndiyo. Ndiyo.
Hili ni yai la jogoo. Tena jogoo mzee.
Ndiyo.
Inatakiwa ulete 200,000 pale Kilingeni. Uje na mbuzi dume ambaye hajawahi kufanya mapenzi hata siku moja. Usije kukubali binadamu mwenzio akakupanda kichwani. Tafuta shingapi?
200,000.
Hayo ni maokoto.
Sawa.
Uje nayo Kilingeni.
Usijali.
Acha! Una kibakuli huko ndani?
Ndiyo ninacho.
Eneo. Hapo unaweza kupita sasa hivi.
Kabisa?
Kuwa na amani. Pako sawa. Lakini hakikisha unapokuja unakuja na maokoto. Na mbuzi mmoja dume.
Usijali. Nitalizingatia hilo.
Beberu kubwa inapata size hii. Nipe hela ya mizimu, utaki kubaki nayo. Jitahidi uje Kilingeni.
Nitalizingatia hilo.
Usiongee na mtu yeyote mpaka unapokuja kule Kilingeni.
Sawa.
Na ilikuwaje mpaka ukamwaga?
Nilianza kukimbia.
Umekimbia? Mimi nakutuma unakimbia. Kwa hiyo nikikutuma unakimbia, umemwagia wapi? Twende unipeleke. Twende unipeleke. Nimekutuma wapi na wewe umefanya wapi? Kwanza subiri. Twende. Kwa hiyo hapa ndio ulipomwaga unga. Kwa sasa umemwaga unga basi tunakula nini? Naongea na wewe, umwaga unga basi tunakula nini? Au utashindia chapati leo na chai mpaka jioni? Ha? Naongea na wewe, umemwaga unga, umemwaga mayai, tunapika nini? Afu unapomwaga hata hatujui tunazoaje.
Kwani vipi makelele hapa?
Asante za hapa.
Nzuri.
Aha.
Za kwako.
Mpaka tutembeleane kwenye matukio tu.
Amna kakangu bwana, maisha yenyewe sasa hivi yashakuwa magumu bwana.
Kweli maisha yamekuwa magumu, nataka kupambana. Ni kweli kabisa, ni kweli. Lakini hebu tusiishi kwa maisha ya matukio. Sisi ni ndugu bwana. Hata wifi yako pale huji kumwangalia. Ah, dadangu bwana, usifanye hivyo bwana.
Ah, usijali kaka, takuja.
Sasa dada, nina tatizo kidogo. Jana siku mke wangu kuna kitu alichokiongea, tena alikiongea kwa ujasiri sana. Kikanipa mawazo, nikasema ngoja hapana, ngoja niende kwa dadangu angalau naye nione atanisaidia vipi au atanishauri vipi. Unajua kwamba tuna muda mrefu swala kuhusu swala mtoto. Na tumehangaika, lakini tunaelekea sehemu nzuri tu, sidhani kama sehemu mbaya. Sasa wakati tunaelekea katika hizi harakati, cha kushangaza mke wangu anakuja na kauli ya ujasiri, ananiambia, mme wangu, naomba utafute mwanamke uzae naye.
Au ndo nyie wanga wenyewe?
Wanga? Wanga vipi?
Unashangaa nini? Unga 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 umemwaga unga Na unga umemwaga mlangoni kwangu. Ndio nyie wanga wenyewe.
Sasa unga ukimwaga mlangoni kwako ndio tumekuja kuleta uchawi. Wewe dada vipi?
Kumbe nani alokuja kuleta uchawi?
Uliza.
Vipi vipi kizabanki za sigara unamwachia nani?
Si unaelewa, uliza. Sio unabwata bwata na bwata na bwata unambwatia nani sasa?
Sina haja ya kuuliza kwa sababu umekuja nyumbani kwangu, niulize nini bwana?
Sasa mimi nimemtoa dukani, nimemtoa kamwaga hapa unga.
Msione watu tumetulia kwenye vibanda vyetu mnatusumbua.
Wewe dada una kichaa.
Ehe, ningekuwa na kichaa mimi nisingesimama hapa sasa hivi, sawa? Kizabizabi na aso kwa na aso ndio vibaya na mtoto wako unayemfundisha uchawi. Uchawi wenu huko sio hapa.
Mchawi wewe.
Mkachambia sigara huko sio hapa.
Mchawi wewe. Na ndio maana mwanangu afika hapa kamwaga ya unga. Mchawi wewe, mchawi sio mwanangu.
Jamani, we mtoto wewe, usikute uso mama yako, sawa?
Si unanielewa?
Anataka kufundisha uchawi huyu. Sio bure kabisa. Mimi mganga wangu amenihakikishia kabisa kama mnataka kuniua. Na wewe ndio muuaji mwenyewe nishakujua.
Na wewe.
Hem, tokeni nyumbani kwangu.
Wewe ndio mwanga mwenyewe, na ndio maana mwanangu atoka kuja kumwaga unga kwako hapa.
Tokeni nyumbani kwangu wanga nyinyi.
Wewe mwanga nini?
Mganga wangu alisema wanga hapo hapa hapa na utawajua.
Mganga wako sasa mganga kamlete mganga atoe wanga.
Na ndio nyinyi hapo.
Kamlete mganga wako atoe wanga hapa. Wewe dada vipi?
Jamani, sijui watu wengine wapoje mtaa nuksi wa uishi jamani, haishi.
Uliza. Mwanga, wewe ndio mwanga.
Nenda huko.
Mwanga wewe mbwa wewe.
Mbona nachanganyikiwa sasa? Mtoto kamwaga unga, nataka kuuliwa. Kuna wachawi hapa hapa mtaani. Usikute maokoto haya. Shachanganyikiwa.
Sasa kakangu, hapo kilichokuvuruga wewe kipi?
Eh?
Maana amekurahisishia. Kwa hiyo kaka, wewe unaishije na mwanamke miaka 5 bila ya kupata mtoto? Kwa hiyo wewe uko tayari kuwa unapanda mbegu katika sehemu isiyokuwa na mavuno kweli? Yaani huyo akili ya wifi yangu ni kama akili ya kwangu mimi kichwani.
We.
Nilikuwa nawaza nikwambie hivi hivyo, sema nilikuwa nashindwa sasa kuyaingilia maamuzi yenu. Kama yeye mwenyewe kashakwambia, mbona amerahisisha njia kakangu, chukua maamuzi. Tafuta mwanamke.
Dada, lakini kwa hili nakulaumu wewe. Yule mwanamke nani alimleta kwangu?
Ha. Kwa hiyo kwa mimi nimekutafutia ndo sababu. Wakati mimi naenda kutafuta huyo mke wa kwako wewe, nilikuwa natembea na vipimo vya kujua huyu ni mgumba, tasa, hazai. Mimi nilichokuwa naangalia ni vigezo, mwanamke mtulivu, mwenye heshima zake, mwenye kujielewa, na vigezo hivyo vimekizi. Kwa hiyo hilo swala la kujua azai, anazaa ni matumaini ya Mungu hayo, mimi siyaelewi.
Na ndio hicho ambacho kinafanya kwamba mimi nisifanye maamuzi ya aina yoyote. Vigezo vyote alivyotaja yuko sahihi kabisa. Sasa hili swala mimi dada, kwa kweli napata ukakasi kabisa kabisa kabisa. Maamuzi haya na ushauri unaonipa hapana sana.
Sasa kaka, Waswahili wanakuambia hivi, ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni, wewe ua tu. Hebu fanya maamuzi basi kakangu.
Dada, hebu tuache haya, na wewe sasa unaolewa lini?
Ha.
Utaolewa lini na wewe? Tukuulize swali, utaolewa lini? Olewa basi na dadangu.
Kaka, fanya maamuzi kakangu.
Habari.
Salama kwema dada?
Salama. Samani.
Bila samani.
Hapa ndo kwa mjumbe.
Ndio kwa mjumbe hapa.
Kuna dada mmoja namuulizia anaitwa Jessica.
Jessica alikuwepo lakini katoka.
Anakaa hapa?
Ndio nyumbani hapa anaishi.
Mke wangu. Vipi? Sijakuzoea. Mke wangu mimi anayemfahamu akiniona tu yuko mwilini kama mtoto mdogo kabisa. Haya, leo vipi? Kuna tatizo? Unaumwa? Eh? Haya, mimi nipo ndani bwana.
Chakula bwana, ni njani huko.
Vipi, mbona unashangaa?
Mambo. Sasa mbona na begi? Marahaba, ujambo?
Jambo.
Sasa hizi mama mjumbe.
Salama kwa mama mwanangu.
Salama.
Za huko?
Nzuri.
Karibu.
Asante.
Vitu chini, twende nyumbani.
Twende wapi? Hapa ndo ushafika. Hapa ndo nyumbani mdogo wangu. Yaani hapa wewe tena ushafika. Twende wapi? Tunabeba begi, tunaenda ndani. Hapa
Wewe unaishi hapa kweli? Ina maana kweli Jessica unaishi hapa?
Umenihitaji?
Samahani dada. Ina maana kweli unaishi hapa?
Ndio, naishi hapa. Kwani kuna nini?
Dada, hebu acha masiara bwana. Unajua mimi nimechoka sana, nimetoka mbali. Twende bwana nyumbani nikapumzike.
Twende ndani. Hapa ndo nyumbani. Na mlango ndo huo, tunaingia tunaenda geto. Ndio naishi hapa nini? Hizo dharau.
Wewe.
Yaani kwamba unashangaa nini? Hii sio nyumba au hawakai watu?
Hebu subiri. Takataka zile pale, mlango huu hapa. Ndio unapoishi?
Wewe unaenda kule kwenye takataka au unaenda ndani? Si tunaenda ndani. Sasa takataka na ndani vinahusiana vipi?
Dada, mko serious bwana. Yaani unaishije nyumba ya hivi? Ha? Hapo si panya unapita hapo. Mende, panya, choo iko hapo, takataka hizi hapo.
Umefika mbali mwanangu. Aya, vipi? Panya, mende, kunguni. Kwa hiyo maana sisi tunakaa hapa binadamu au tunakaa panya? Kwa hiyo sio nyumba mwanangu, umeizalau, si ndio? Wewe unajua thamani ya nyumba hii na tofali lake? Eh?
Mama mjumbe, naomba unisamee mimi mama yangu. Mimi ndo nina makosa na mimi si ndo mpangaji wako. Naomba unisamee mimi mama yangu. Mvumilie tu, ni mdogo wangu.
Nimekusamehe mwanangu. Siku nyingine anaingia nyumba ambayo sio. Atajibia majibu shiti kabisa.
Samahani mama. Haya, tunaingilia wapi hapa?
Tunaingia hapo, twende. Nisamee mama yangu.
Usijali mwanangu. Sio naishi mende, naishi panya. Mimi madamu nikiokota na okota hela zangu, nafanya yangu, maisha yaniendea. Atajua yeye na mdogo wake.
Nini? Ndio nini pale unabwatuka bwatuka kitu gani? Alafu wewe una adabu eh? Hivyo vitu itakuwa ongea na mimi. Unakaa unaongeongea pale na yule mama asikie ili iweje? Alafu ujue yule ni mtu mzima. Mheshimu, unacheka nini?
Yaani unavyojikakamua dada yangu, unaongea utafikiri unaongea kitu cha maana. Sasa ile nyumba ile ya kuishi.
Sasa ile nyumba unafikiri sio ya kuishi? Ile nyumba ni ya kuishi na wanaishi watu. Na ndo sisi watu wenyewe nini?
Kwa shoga yangu zile picha zote za Instagram, TikTok, Snapchat unapigia gamule?
Alokuambia wote wanaojipiga picha wanajitupia huko Instagram maisha yao ni nani? Watu wanaigiza. Watu wengi wanaigiza. Hii ndo daa. Alokuambia wote wanaojiposti pale ndo majumbani kwao nani? Mimi siwezi nikapiga picha pale nikaposti.
Dada umeweza, shoga yangu umeweza. Kwa kumbe yale maisha unanifekia, mimi nikajua naenda kwa Don Dada.
Alafu sikiliza, unaona pale ndani pale? Mimi yule mama, wengine wote pale wanalipa kodi 20,000. Peke yangu ndo nalipa kodi 15,000. Naomba usije ukaniharibia. Cheka, cheka kama mimi ninavyoongea hapa na kutekenya.
Kodi 15,000? Hebu wewe bwana, kodi 15,000?
Ndio. Unashangaa kitu gani?
Lakini ni sawa kwa sababu ile nyumba kama choo ujue.
Choo kile, ile ni nyumba na ndio maana naishi watu kama sisi. Choo si wangekaa wewe.
Mule ndani sirudi shoga yangu. Iwe mvua, Iwe jua, silali mule ndani.
Wewe.
Haya, pale kuna siri gani shoga yangu? Kwa sababu ukiongea kila kitu kesho mama mwenye nyumba anacho taka kiweka kwenye bango.
Alokuambia siri tunaongelea kule nani? Siri zote hapa. Siri zetu mimi na wewe zote ni huko. Yaani mimi siri yangu siongelee mle ndani. Siri zote ni nje. Ukitaka kuongea jambo la siri na mimi unanitoa tunakuja kuongelea nje. Alokuambia siri tunaongelea mle ndani nani?
Haki ya Mungu, sasa ndo kitu gani sasa hiki? Kwa sababu pesa yako mwenyewe inakupa jasho.
Inanipa jasho gani? Umeona natoka jasho hapa? Sasa nisikilize wewe. Usiniletee huo uslay queen. Sawa? Kama mle ndani urudi, lete maokoto. Tunampigia dalali, tunaenda kupanga chumba. Lakini kama umekuja huna hela, utaenda kulala na unarudi.
Au wewe una matashtiti, mimi nikajua naenda kulelewa mtoto. Kumbe nakuja kukulea mimi mtoto mzuri.
Ukalelewe, mimi nimekuja kulea watu. Kwa hiyo yani wewe unilee mimi tena.
Sasa
Mi dada yako, unapoona nimekosea utakuwa urekebishe, sio unakaa unachamba chamba kule.
dadangu una mapenzi. Yeye mpige simu bwana wewe.
Hela zenyewe ndo naanza kutolea hapa.
Dada Ipsam, kutokana na vipimo vyako baada ya kupimwa kuhusiana na swala la uzazi, imeonekana mama yangu hautoweza kushika ujauzito kabisa, na haya ni miongoni mwa matatizo ambayo wanawake wengi pia hupitia huko. Usichanganyikiwe mamangu, na inawezekana ukawa ufahamu, lakini tatizo linaonyesha kuwa ni muda mrefu, na tukiangalia hata katika upande wa shingo yako ya kizazi inaonyesha kuwa tayari imeathirika na una matatizo ya kansa, na mtu mwenye matatizo ya kansa ni ngumu sana, ni hatari pia kwenye swala la kushika ujauzito. Na ni kuondoe hofu, inawezekana ukawa haufahamu, lakini tatizo lilipo. Lakini tatizo hili mara nyingi sana linaweza likatibika, lakini ni muda mrefu kidogo. Unachohitajika ni kurudi nyumbani, kuongea na mume wako vizuri, alafu pia tujue nini cha kufanya. Sawa mama? Lakini alikadhalika tukiweza kuangalia pia katika upande wa mfumo wako wa uzalishaji, yani tukimaanisha homoni zako pia hazibalansi, ziko tofauti kabisa, tunaweza tukasema zimevurugika. Na mwanamke akiwa na matatizo ya homoni kuvurugika, hata kwenye uzazi wake pia unampa shida.
Kwa hiyo dokta, unataka kuniambia kuwa mimi sitaweza kuwa na mtoto?
Ni kweli mama, siwezi kukuficha kwa sababu mara nyingi sana ukificha mambo kama haya yanaweza yakakutia hasara kubwa. Sawa mamangu, usilie, usilie, sawa? Sawa mama, usilie. Na nitakuandikia ripoti zako, utakwenda nyumbani, alafu baada ya hapo utapopata muda mume wako akirudi nyumbani, mtanipigia niweze kuwaelekeza na mume wako pia. Nikusisitize kuwa na amani, lakini pia usiishie kufanya maamuzi magumu ukitoka hapa. Sawa mama?
Bwana shoga yangu, kilichonileta hapa kwako leo, nimekuja kukukumbushia kuhusu lile deni, kwa sababu leo mwenyewe amekuja, japo kaja kuongea mambo mengine, ila nimemwona kabisa kama moyoni anataka akumbushie ile hela.
Kwa kweli deni la siku ngapi mpaka uje nyumbani kwangu anze kunisumbua?
Haijalishi na siku ngapi, lakini kukumbushana ni wajibu, kwa sababu huko kwenye nilikochukua hiyo hela mpaka kukupa wewe mwenyewe ni mtata vibaya mno, nahofia ukashindwa kuilipa kwangu ikaja kuwa tatizo.
Sikiza nikwambie shoga yangu. Ukija hapa nyumbani kwangu njoo kwa mengine. Usinisumbue kwa hayo maokoto madogo madogo. Sawa? Hiyo pesa yako nitailipa.
Sio kama nakusumbua hivi, wewe mwenyewe huyo umjui tatizo. Siku hiyo atakapokuja akakukusanyia hivi vitu vyako vyote ndani, ndo utajua kama hayo maokoto madogo au makubwa.
Hey, yaani aje nyumbani kwangu akusanye vitu vyote hivi kwa ajili ya hiyo 300,000. Msahau. Nimesemaje? Nitailipa. Mbona maokoto madogo sana hayo? Ndio kwanza siku ya pili unanisumbua. Wewe nenda tu kajiachie, tena utulize nafsi. Nitailipa hiyo hela.
Ukae na kufikiria, uwe unakumbuka hilo deni, mwenyewe ni mtata.
Usijali shoga yangu. Mimi ndo queen na queen ni mmoja tu mtaa mzima. Nitakupa hiyo pesa.
Haya, mi naenda.
Karibu. Wasalimie.
Yaani deni ndo kwanza lina siku mbili tu, hayataki hata nafsi yangu itulie, wanaanza kunidaidai. Jamani, sijui hata nikafanyie wapi hayo maokoto mimi nikalipe hii hela. Ehe. Kwa yule mganga kichefuchefu yule. Unga kamwaga mtoto, yeye kaja kuniambia watu wanataka kuniua. Sasa huyo huyo atanilipa hela yangu nikalipe deni la watu.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Umeme upo, chaji zipo, hapatikani. Simu yake beti inakaa vizuri tena kwa muda mrefu kabisa, simu mpya. Hii inaashiria nini? Na muda kabisa anajua ni muda ambao mimi ndio nipate chakula. Wanawake hao. Au bado ile swali linamsumbua. Sasa ndio linapelekea kuzima hadi simu.
Sikiza nikwambie, mimi sishindwi kuja, lakini ile okoto langu hilo japo ni shilingi 10,000 lakini niikute, maongezi mengine ndo yataendelea. He, kwani kuna mtu asiyependa maokoto mjini hapa? Kila mtu anapenda pesa. Sasa unashangaa mimi kupenda pesa? We kama huna hiyo hela niambie kabisa. Mimi hata nisijisumbue, maana nipo zangu kazini, hata sipo nyumbani. Haya poa, nitakuja. Sasa hapa nikachukua 10,000 alafu nikamalize kwa yule mganga kichefuchefu hiyo 200,000 yangu alokuja kunitapeli. Mbona hiyo 300,000 itatimia tu fasta nilipe hilo deni lao.
Asante Mungu, amekubali kuonana na mimi. Sasa hapa sijui atanitajia bei gani, maana yule dada jamani anapenda hela. Ah, Mungu nisaidie tu asiniambie kiasi kikubwa, maana hela zangu zote zinaishia kwake.
Aile tumsambe do amekulumuka chinga paka basi. Aile amekulumuka chinga mpaka basi. Aile tumsambe do amekulumuka chinga mpaka basi. Amekulumuka chinga wewe mpaka basi. Aile tumsambe do amekulumuka chinga mpaka basi. Nelson. Nelson. Aile tumsambedo amekulumuka chinga mpaka basi, amekulumuka chinga wewe mpaka basi. Aile tumsambedo. Acha. Acha. Jambo dogo bwana mdogo. Sawa eh?
Ndio.
Jambo lako hapa limekwisha. Jambo limekwisha.
Limeisha.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Ehe. Mukuru. Mukuru. Echa. Ndio. Nimekubaliana na nyinyi. Sawa? Ah, jambo dogo tu. Aya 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 aya. Aile tumsambe do amekulumuka chinga mpaka basi.
Sasa bwana mganga, yule mwenzako kwanza uko wapi?
Kijana, wewe jambo lako hapa limekwisha. Yule kijana wala usimzungumzie. Baada ya yule ndio mimi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kikubwa we kuangalia tu jambo lako kuisa. Jambo lako kuisa.
Limeisha.
Basi Aile tumsambe do.
kabisa.
Wewe hebu kelele hizo nyimbo zako. Kizabizabini ulokosa yao usijua vibaya wewe. Unapiga kelele tu na hizo nyimbo zako mtaa mzima unakusikia wewe. Sikia nikwambia, ulijua sitokuja hapa eh? Ulijua sitokuja hapa? Sheria vipi? Wewe na watapeli mwenzio mmeakanyaga. Tena hapa mmeakanyaga haswa. Sikia nikwambie, wewe mbuzi nimewasamehe. Na huu si ndio unga huu. Huu si ndio unga kama nyumbani kwangu unga sembe unga ugali mkasema mtaa mzima mimi wataka kuniua. Sasa sikia nikwambie hizi hela.
Heshimu mteja mama, Wewe mwache.
Wewe kaka, acha. Hizi hela hizi nazichukua na sizirudishi. Umwambie na watapeli mwenzio. Weka hapa hapa, hapa hamna kazi hapa. Hapa hamna kazi. Huyo mbuzi nimewasamehe, lakini hizi pesa sirudishi. Mimi nifanye maokoto yangu huko nyewe mje mnitapeli vipi kirahisi rahisi? Unajua nimezipataje hizi pesa? Kanyaga mziki mwingine hapa mshabugi. Mimi ndio queen na mtaa mzima wananijua.
Kijana.
Mganga nini tena? Mbona anashindwa kuelewa?
Wala usiwe na tatizo. Ile yote ni kazi yangu. Mnaelewa vizuri? Ndio nimeyafanya yote hayo. Yule aweze kuja, aweze kuchukua hicho kiasi. Si umeelewa vizuri? Na hapo badala ya hapo kwamba ile pesa imechukuliwa na mizimu. Na mizimu ndio amechukua ile pesa. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe ni kuongeza mzigo mwingine hapo ili mambo
Ndio mkuu. Nimewasikia.
Wewe mganga? Kwa tena niweke kiasi gani hapa?
Hapo kama 400,000 tu.
Ile tena nilotoa.
Ile imechukua mizimu kijana. Sawa, hii tatizo likwishe. Naelewa vizuri? Usijali.
Haya bwana, mimi naenda bwana.
Kwa hiyo fanya ufosi. Unanielewa vizuri? Ile pesa amechukua wakuru. Oh. Wewe mbona amesababisha matatizo tena? Yeye heshimu mteja, anakuja hapa, naona kuna mteja. Anakuja anachukua pesa hapa hapa. Kuna kitu anakitafuta. Kuna kitu atakuwa anakitafuta. Ngoja nimwendee hewani. Kikubwa ni hewani.
Kuna vyumba hivi vitatu. Cha kwanza hiki ni self shilingi 80,000. Kuna cha shilingi 50,000 hiki cha kawaida. Na kuna chumba shilingi 20,000 huku chini kwa mama mjumbe.
Hicho cha kwa mama mjumbe sisi hatukitaki. Tumetoka sisi na ndio maana ukaitwa wewe ili utafutie mtu aingie pale. Tutafutie chumba kingine hapo.
Mimi nadhani iko cha 80,000 kinatosha. Hivyo vyumba vya bei ya chini chini sitaki.
Cha 80 eh? Sawa, basi utaratibu upo hivi. Tunatoka hapa, mguu wangu mguu wenu, naonyesha chumba, sawa eh? Endapo hamjakipenda mnanigia shilingi 5,000 yangu ya survey.
Wewe usituone sisi watu wadogo. Chumba hatujakipenda afu tukugee tena hela. Inatakiwa tuonyeshe chumba ambacho sisi tutakipenda ndo tukugee hela yako. Usituone sisi watoto wa shamba, usituone wenyewe watoto wa mjini kitambo. Sawa?
Nyie wanawake na wajua mambo yenu. Tutatoka hapa mguu wangu mguu wenu, baadaye mnakuja tena mnapiga cha mzunguru, mnazunguka mnaenda wenyewe. Ah, mimi siwezi kwenda kazi mimi sifanyi.
Yaani mshenzi Uswahili. Hem, twende kaka, nitakupa unachohitaji. Tuondokeni.
Sawa. Umeona mwenzio?
Uelekeo.
Yaani mtu mzuri kabisa, anaonekana uzuri wake. Watu wazuri wapendi kabisa tabu tabu yani. Sasa pia kabla sijatoka. Baada ya kupenda chumba, hela ya mwezi mmoja anachukua dalali. Na hii haina kona kona wala ikatu.
Anamaanisha 80,000 ya kwake yeye.
Lakini shoga yangu, wewe unajua kabisa mimi nina mume, lakini jamani.
Mume bongo.
Mimi mume wangu kiukweli alikataa, na ndio maana mimi sikufika kwenye hiyo pati yako. Mimi mwenyewe nilikuwa naitaka sana, lakini ndio hivyo nimekataliwa na mume wangu. Ningekataa, ningesema na bwana mimi naenda, nataka niachike.
Wewe unashindwa kumpetipeti mumeo? Eh? Kwani mimi mume sina? Mimi sijapenda. Tena nimechukia hatari.
Basi tufanye kitu kimoja, naomba unisamee. Pati nyingine mimi nitakuja shoga yangu.
Sawa, hamna shida, nimekusamea.
Wewe tena huna baya nakujua.
Kama unavyonijua.
Basi sawa, lakini
Kabla ya maongezi zingatia maokoto.
wewe tena.
Mjini pesa hapa. Kuna mtu asiyependa pesa?
Haya, maana nitafanyaje sasa?
Na umeyataka mwenyewe. Haya, tuendelee.
Yaani wewe unapenda hela wewe?
Kichwa baki mjini.
Haki ya Mungu, na hisi siku ambayo utakayokufa utazikwa na hela.
Nitafika mbinguni nimechoka.
Sasa rafiki yangu, mimi nimekutoa kule kote nyumbani mpaka kukuleta hapa, kuna maongezi ambayo mimi nataka tuongee.
Sasa kama hujataka tuongelee nyumbani kwako, kwa nini usingekuja kwangu mpaka uniletee huko?
Sasa mimi si nilijua shemeji yupo na wewe. Kwani wewe unijui kama mimi nina kiaibu aibu eh?
Haya, usijali, niambie udumu wangu.
Queen, mimi kuna jambo nataka unisaidie rafiki yangu.
Jessica, 80,000 ni pesa ndogo tu ya maji. Shida iko wapi? Tuondoke kaka, nitakupa unachohitaji nimesema.
Sawa.
Haya, wapi?
Tupiteni. Kuna wateja kidogo, kuna sehemu naenda naonyesha chumba. Nikitoka hapo nitakutafuta ndugu yangu. Nitakutafuta. Wewe lazima nikutafute. Haya, poa. Haraka jamani, eh?
Mimi nimechoka.
Jessica, nishachoka pia.
Wewe bwana, tumechoka bwana, hatufiki tu.
Jamani, mnataka chumba au?
Kwa hiyo chumba unatupeleka wapi?
Mngepanga barabarani basi. Kwenye lami pale mnaweka nyumba mnaishi vizuri.
Alafu tujibu jeuri, tutakuwa hata hatuendi.
Wewe unajua kabisa mimi sina mtoto. Na nimehangaika muda mrefu sana mimi sina mtoto, yani sijapata mtoto.
Kwa hiyo ulikuwa unataka nimchukue mwanangu nikuletee niende vituo vya watoto yatima nikakuletee watoto au?
Queen, lakini mbona unafikia huko? Sikiliza. Wewe unamjua mume wangu lakini.
Nisiseme namjua, namfahamu, maana wewe ndio unaishi naye ndani.
Ila Queen, mimi naomba unisamehe kama nitakukwaza. Queen, mimi nilikuwa naomba utembee na mume wangu ili aweze kupata mtoto. Na nakuhakikishia siku ambayo utakayojifungua tu mimi nachukua mtoto na mlea mwenyewe.
Hivi shoga yangu unafanya masuala ya kubeba tumbo saizi miezi 9, eh? Nakosa vigoma mimi, nakosa shughuli, nakosa kwenda kwenye maokoto yangu. Wakati nikikaa ndani nimelala tu naweza nikaingiza hata 30,000 kwa siku. Utaweza kunihudumia kweli wewe?
Lakini Queen, mimi ndio maana nikakutangulizia samahani na nimekuomba pia. Nina shida ndugu yako, naomba unistiri. Naomba unisaidie. Na siku ambayo utakayojifungua mimi nitamchukua mtoto. Yaani siku ile hata hospitali hautoki. Mimi namchukua mtoto.
Wewe jichange change hayo maokoto, ukisema haina maana unanikosea. Sawa? Mimi ninachotaka 2 milioni tu shoga yangu. Nipatie 2 milioni na beba mimba chap bila kuchelewa.
2 milioni?
2 milioni ndio.
Unaiona nyingi? Wakati mimi nishakwambia naweza nikaingiza 30,000 kwa siku.
Mimi nitajitahidi kadri niwezavyo. Nitajichanga changa maokoto nitaokota okota maokoto. Yaani zikitimia tu mimi nakupa. Lakini hilo jambo sio muhimu kama ninalokuambia. Naomba unifanikishie hilo jambo tu basi.
Unaona umenifuata mimi kwa sababu mimi nina mtoto. Sawa? Sasa lako usinipe milioni 2 yangu. Maana shoga yako ile kizabizabina yupo tu kule katulia na ugumba wake. Uliokuwa unamuona amana, sawa? Sasa usinizungushe.
Wewe hata usijali, yani kuhusu maokoto mimi nitakuzingatia rafiki yangu. Mimi naomba tu nisaidie hilo na mume wangu asijue kabisa. Yaani asijue kama hii issue nimekwambia wewe.
Usijali udugu wangu. Hilo swala limepita.
Nakukubali hapo tu shoga.
Lazima unikubali. Chezea mimi ndo queen, queen mmoja tu mtaani hapa. Au kuna queen mwingine?
Sijasikia.
Ndio hivyo.
Hii ndo nyumba ambayo mtoto wa kike anapaswa kukaa sasa, Jessica. Kweli unajua pale tulikuwa tunakaa wanaume, tukihamia hapa ndo tutakuwa tunakaa wanawake. Ila kweli hapa pazuri, kila kitu ni hela tu. Ukiwa na hela kila kitu kinawezekana jamani.
We. Rudi, rudi hapa, rudi hapa.
Jamani, msije mkaniangusha vipi?
Rudi hapa mama, rudi hapa.
Hebu dada sogea kwanza.
Wewe, tulia.
Hebu kwanza niache basi. Kidole na macho.
Tulia wewe. Wewe unajua kudai wewe?
Najua kudai kitu gani usije ukanitoa jicho mimi.
Unajua kudai wewe, usije kutapeliwa wewe.
Hebu nitoe kidole chako hicho.
Wewe dada wewe. Ulikuwa unafikiria Mwanza mbali? We.
Nini bwana unanigusa gusa?
Ulikuwa unafikiria Mwanza mbali? Sawa mama eh? Milima ikutani, binadamu tunaonana. Changu utatoa. Si unanijua vizuri? Unanifahamu vizuri akili zangu? Unanijua eh? Mapema mambo sio mengi. Tusijaze watu, unanijua. Usifichi. Nipe. Nipe bwana.
Nini?
Nipe huo mkoba wewe nipe bwana.
Na mambo yanaongeleka dadangu.
Haya ongeleki mambo ya hela. Wewe ungetaka kuongea tungeongea tokea tuko Mwanza sio hapa.
Basi sogea. Wewe nini?
Wewe tulia.
Nini? Nitulie kitu gani?
Mkofia ule.
Niache na kofia yangu.
Pishe bwana.
Jamani.
Ui. Jessica pochi, pochi ile pochi.
Hebu kwanza.
Jessica pochi. Tommy Jessica. Jessica pochi.
Sasa mimi nifanyaje? Mtu mwenyewe unamuona yule kanisukuma naenda. Kuna vitu vinafurahisha. Kama movie, kama nipo kwenye movie naangalia movie. Wewe si ulizarau ile nyumba. Sasa unaenda kukaa. Sawa? Kumbe shoga yangu unanuka madeni. Umekuja huku.
Jessica kumbe wewe mbwa eh? Hivi kinachokufanya wewe unacheka kitu gani wakati unajua yule dada kaondoka na shilingi ngapi mule kwenye pochi? Hivi una akili timamu kweli wewe?
Tangu kama nataka kukata shoga yangu. Pole. Yaani hapo umebaki mweupe. Yaani unachao.
Mungu Baba.
Sikiliza nikwambie, kule utarudi kwanza tuondoke.
Jessica.
Mkaka watu utampa nini? Si umesema 80,000 wewe hela ya maji tu. Kwako hamna shida. Sasa hapa sasa hivi naona una shida, maana hata 5,000 sidhani kama unayo.
Yaani wewe usiku nitakuja kukuua mbwa wewe. Hapo endelea kucheka hivyo hivyo na usinifuate nyuma. Nipe simu yangu.
Aibu fezea. Dada wewe umetuweza lakini. Narudi kwa mama mjumbe.
Mikubwa bwana. Yaani mimi nachokuhakikishia ni uhakika kabisa. Ah, madada wamejipanga tena miezi 6 wanatoa.
Hawapo. Wameondoka.
Eh?
Wameondoka.
Yaani sijui imekuwaje kwaje. Mimi nilikuwa nimewacha hapa. Nimwambia hapa unisubiri, wakasema unanisubiri hapa ndo nimeingia kupanga na wewe huko ndani.
Sasa umeenda wapi?
Sijui, lakini haina shida, sawa? Jessica mimi namjua, sawa? Na nadhani unamjua Jessica. Mteja yote atakayetwa na Jessica hapa, jua kabisa ndo mteja wangu. Na hela yangu mimi ndaikuta kwako.
Haina shida.
Sawa eh? Ah, mimi nitarudi hapa.
Haina shida.
Mwangalie. Haya, unamchekea nani? Ah. Hapo pananitosha kwa leo. Kwa nini simu haipatikani?
Simu yangu ilizima mume wangu.
Simu yako ilizima.
Ndio.
Rahisi tu. Ratiba yangu ya kula wewe huijui?
Ndio naifahamu.
Sasa kama unaijua, ulifanya mbinu mbadala gani ili mimi nipate chakula?
Basi nisamehe mume wangu, haitajirudia.
Aisee. Kwa mimi ninaacha kazi saizi na kuja huku kufuata chakula, wakati ratiba zote unazifahamu.
Si nimeomba msamaha lakini.
Lakini nimekuomba msamaha, rahisi tu, nisamehe. Yaani rahisi, unajua, yaani unatoa tu nisamehe. Yaani rahisi sana. Mke wangu, unajua mimi sikuelewi.
Jamani.
Katika hali hii tunayopita hapa mimi sikuelewi. Umebadilika. Mke wangu, usipoangalia humu ndani kutageuka uwanja wa ngumi. Kabisa kabisa, dalili zote naziona.
Jamani.
Kabisa kabisa kabisa. Humu ndani kutageuka uwanja wa ngumi. Haya, chakula tayari.
Chakula kipo tayari ndio. Lakini mume wangu, pamoja na yote mimi nilikuwa nina shida kidogo.
Haya, dharura gani? Nafikiri ndio iliyokwambia mpaka simu ionekane imezima.
Hapana. Ni dharura tu ambayo imetokea leo. Ndio maana sikufanya hivyo. Kwa hiyo usinilaumu sana tafadhali.
Haya, shida gani? Hiyo ndogo hiyo. Shida gani?
Nilikuwa nina shida na kiasi kidogo cha pesa.
Pesa kidogo. Kama shingapi?
2 milioni.
Unasema milioni 2 ni pesa kidogo? Wewe, milioni 2 ni pesa kidogo? Hiyo milioni 2 si ni sehemu ya biashara yangu?
Mume wangu.
Kweli kabisa ni hela nyingi sana. Haijalishi kwa kazi ninayofanya, na ndio maana nipo mpaka leo kwa sababu naheshimu pesa. Haya, hiyo milioni 2 unataka kufanya kitu gani?
Nitakwambia tu, kwani si upo?
Ndio unatakiwa uniambie mpango kazi. Haya, niambie sasa.
Mume wangu, nitakwambia lakini nina shida nayo.
Mke wangu, hakuna pesa inayotoka bila maelezo na bila mpango kazi. Sitoi pesa ya namna hiyo hata siku moja. Kama unashindwa kueleza pesa unataka kwa ajili ya nini, sitoi. Labda uniambie kwamba pesa unataka kwa ajili ya biashara, hapo sawa.
Ndiyo, mimi nataka kufanya biashara.
He? Kwa mimi ndo nikwambia sasa unataka kufanya biashara, na maana ulikuwa hujajipanga. Basi hujajipanga.
Mume wangu.
Aha. Kwa mimi ndo nikwambia unataka kufungua biashara, useme ndio.
Ndio.
Haya bwana. Twende tukale bwana njaa.
Sema mdogo wangu, leo limekuta jambo sana yani. Nifunze kwa watoto wajeuri kama wewe. Kaa vizuri usiniweke mguuni. Watoto wajeuri kama wewe mnachukua mwa mnakutana na vitu kama hivi ili mnajifunza maisha, mnaelewa kwamba usidharau kidogo ulichonacho. Yaani umechoka ninavyokuangalia umelegea. Yaani hapo huna hata senti 5. Umechunda. Yaani unatia huruma. Mimi na wewe hatuna tofauti kwa sasa hivi, ila pengine mimi naweza nikawa nimekuzidi. Naweza nikakupa hata 500 unywe soda upoze machungu, maana naona machungu.
Jessica, nakuheshimu. Hapa nilipo nishavurugwa, misumari ya kichwa imenisimama. Naomba tuheshimiane.
Usiogope.
Nishavurugwa, misumari ya kichwa imesimama. Naomba tuheshimiane.
Makasiriko acha. Makasiriko watu wakiwa hawana hela ndo walivyo, mimi naelewa hiyo hali. Mwenyewe nishawahi kupitia. Ukiwa huna hela, yaani unajikuta una hasira hasira.
Nakuheshimu dada, nitakutia kibao wewe.
Usinyoshe kidole mimi. Hela uibiwe wewe uje utukasirikie wengine hapa. Wewe umepigwa. Kumbe unanuka shida tu hapo unakuja kumbe wewe mwenyewe shida tupu unanuka. Haya hapo una nini? Unarudi pale pale kwenye 20,000. Mimi na wewe nani ana fake maisha hapa?
Naomba 20,000.
Wewe unayo.
Mdomo tu.
Wewe unayo. Umeibiwa. Mbona pale ulikuwa ubwati kama hivyo unavyochukuliwa hela? Ulikaa kimya kama umemwagiwa maji. Sasa sikia. Wewe Palome. Unanisikiliza? Kuna sehemu nataka tukakope hela. Ila tutatumia jina lako.
Sawa?
Sehemu gani hivi?
Wewe michongo yote niachie mimi, mama mipango, nisuke mipango yangu, naenda kukopa hela. Sawa?
Hayo ndo maneno sasa, maana muda wote unabwata. Mimi hapa kiwiliwili kishagana na kichwa ujue. Yaani sielewi kabisa chochote kinachoendelea. Nimechoka, kichwa kinaniuma ndugu yangu navurugwa.
Lazima
Yaani kichwa
hela ikiibiwa, ila sijasikiliza siku nyingine.
Hebu tuondoke. Jessica, Jessica, Jessica.
Punguza malingo mjini hapa. Mjini shule, wajanja wa mjini, karibisha mjini.
Niambie udugu wangu.
Mimi niko poa tu kama unavyoniona.
Na kweli naona uko poa. Vipi maokoto yako?
Yeye kama unavyoona huu mzigo wote ni wa kwako. Lakini nakuomba twende kama tulivyokubaliana ndugu yangu. Tusije kwenda nje na makubaliano ambayo tulikubaliana. Ila chonde chonde, narudia tena, chonde chonde, mume wangu asije akajua. Yaani hilo Queen, naomba mume wangu asije akajua kama nimekwambia.
Shoga yangu, mbona sasa maelezo yanakuwa mengi, unazunguka zunguka. Nikabidhi kwanza maokoto yenyewe sasa kwanza yawe hapa. Alafu sasa wewe utaendelea kurusuka.
Huu mzigo unauona wote ni wa kwako.
Ndio unipe sasa. Mbona umeendelea kushikilia?
Haya bibi, shika.
Lazima kwanza nikague. Zimetimia kweli hizi? Nimekutania, tunaona kabisa mzigo umetimia. Aya, endelea kulosoka shoga yangu.
Mimi nachotaka twende ndani ya makubaliano tuliyokubaliana. Na kingine naomba umtege mume wangu ategeke.
Usijali sasa, mimi naweza nikaanza kazi hata kesho. Ni wewe tu kunipa ratiba za huyo mumeo.
Ratiba zake mimi nitakupa information kamili. Hapa katoka kaenda ofisini. Ila saa 10, yani imepungua sana, saa 10:30 anakuwa yupo nyumbani. Na njia ambayo anapenda kuipita ni njia ile ya kule. Kwa hiyo ninachoomba, naomba umtege ategeke. Na kitu kingine ninachokiomba zaidi na zaidi, hii nakufikishia. Fanya yote, zunguka vyovyote unavyoweza, ila naomba mume wangu, naomba ukutane naye siku ambayo utakuwa siku zako za hatari.
We dada, yaani umenipa kazi eh? Mwili wangu alafu unanipangia hizo siku za hatari, mimi nazijua. Wewe umetaka mimba, mwachie Mungu. Yaani omba Mungu tu nishike mimba, lakini tena sio siku za hatari. Mimi hizo siku za hatari hata sizijui.
Queen, naomba unielewe basi. Mimi nasema hivyo kwa sababu nataka shortcut.
Kukuelewa nimekuelewa, lakini na mengine mwachie Mungu kwa sababu mimi hizo siku za hatari sizijui. Haya mambo tuyaache kama yalivyo. Mimi kazi yako nitaifanya vizuri tena kwa usahihi kabisa, sitokuangusha hata kidogo, shoga yangu.
Basi mimi nitashukuru kama hiyo kazi itakamilika.
Sasa hapo hujalipa naona miezi miwili tu hapa ambayo.
Kimya.
Shehe. Karibu.
Asante.
Karibu, karibu.
Asante. Asante za hapa.
Karibu sana.
Naona upo kwenye majukumu.
Salama, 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 salama.
Naona umetulia mwenyewe.
Nipo.
Naona upo na majukumu.
Bwana, si unajua tena ndo ofisi tena hapa. Karibu.
Asante shemu. Mdogo wangu.
Mdogo wako kabisa.
Upo?
Nipo.
Naona upo na majukumu.
Bwana, si unajua tena ndo ofisi tena hapa.
Shemu, hali ni tete. Si unaelewa tena mambo ya maokoto. Kwa hiyo mambo ni mengi. Kwa hiyo unajikuta yani mpaka kuna muda unaamua tu ulale kwanza, utulize akili kwanza kidogo.
Sawa sawa. Okay.
Bwana si shemu. Kwa tuna shida. Unajua kile kibanda ninachoishi.
Hapa nilipitaga na mke wangu akaniambia
Ndugu yangu ameshindwa kabisa yale mazingira, afu kale kachumba kadogo. Kwa hiyo tulikuwa tuna shida. Kopeshe ile tukatafute sehemu nyingine kubwa, yani kubwa zaidi ya pale. Sasa unaelewa tena hali zenyewe hizi.
Ni kweli kaka.
Yes.
Nadhani tutakurudishia baada ya muda kidogo.
Lazima.
Kitu weke, lakini anataka huyo Lakini kuna hela hapa moja alikuwa kuja kuchukua mtu hapa kama milioni hivi.
Ni huyo ndo anayetaka shemu.
Anataka huyu lakini.
Ni huyo anataka shemu.
Aha, sasa ngoja iko hapa kabisa, ilikuwa anakuja kuchukua. Sasa tuwasiliane sasa shemeji.
Sawa shemu, usijali kuhusu hilo, halina shida.
Tuwasiliane.
Asante.
Sasa
Tutawasiliana eh? Basi sawa shemu, ngoja si tuende basi, utatuvumilia kidogo.
sawa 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 sawa.
Hatuandikisheni.
Twende.
Asante.
Haya. Sasa shemeji, si unajua tena mgeni kabla hajakaa siku nyingi kidogo si unajua tena akaanza kuufahamu mji. Tuwasiliane leo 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 leo. Kwa jitahidi sana tuwasiliane tena leo, sawa?
Tuwasiliane. Usijali shemu, tutawasiliana, maana itabidi tuwasiliane mapema kabla.
Sasa hiyo kama ikitoka hapo inakuwaje?
Shemu, tutawasiliana shemu.
Mimi ndo nitoe kama hiyo.
Haya shemu.
Haya, bye.
Bye.
Jamani. Tunazungumzia sisi. Jamani. Halo. Obedi. Sasa kuna tatizo limeingiliana kidogo hapa. Nilikuwa nimekuandalia hii pesa, naomba uje baadaye kidogo. Bana, emergency, emergency. Njoo baada ya masaa fulani hivi nitakuwa nimeshaenda kuchukua hiyo pesa. Fanya kazi kwa mpango.
Nije mkabidhi huo mzigo wako uliokuwa unanipigiza na ukelele.
Sawa, shogangu, nashukuru. Kabla mambo hayajakuwa mengi, nipe huo mzigo.
Mambo yawe mengi kwamba nitakutapeli au?
Kunitapeli hata uwezi.
Shika gari yako.
Sawa, nashukuru shogangu, asante sana. Ila pesa yangu kweli umenilipa, na mimi nina shida yangu nyingine.
Haya shoga yangu, wala hata usijali, mimi tena kwenye sekta kama hizo. Ngoja kwa nikwambie kitu kimoja. Fanya hivi kwanza, sikiliza.
Najua.
Ehe.
Haya,
Haya, endelea kuongea shoga yangu. Na kusikiliza vizuri tena yataingia.
Shida yangu kubwa, mimi nina kakaangu yupo na mke wake anaishi nao sasa hivi wana miaka 5. Ndani ya hiyo miaka 5 yote hawajajaliwa kupata mtoto. Kwa hiyo hiyo shida yangu nimeamua niilete kwako Queen. Wewe una mtoto, unaonekana kizazi unacho. Hebu nisaidie tu kumzalia yule kakaangu.
Mbona swala dogo tu hilo shoga yangu. Lakini kwa sasa hivi naona maokoto yanaingiliana. Na kazi moja kubwa sana. Ngoja kwanza niimalizie, alafu nitakurudia.
Queen, mbona unataka kuniangusha? Hivi mimi shida yangu hapa mtaani nimpelekee nani? Wewe ndo ninayekujua, mzee wa madili. Huna mbambamba hapa mjini. Na kwenye swala la maokoto usijali, kwani wewe anakulipa maokoto ya kiasi gani mimi nishindwe kukulipa eti?
Maokoto ni maokoto tu shoga yangu. Wewe usijali. Hata kwanza nianze na hili nilolianza. Nikimaliza nitakurudia.
Basi sawa, usiniangushe.
Kweli jamani, mimi wala hata siwezi kukuangusha shoga yangu. Wewe mzigo si ushaupata. Nenda katulize nafsi nyumbani. Sawa, mimi nitakutafuta.
Sawa basi nisaidie hata hichi karatasi hapa nipate kuwekea hizi.
Kwamba utapolwa?
Oh, mjini hapa wajanja wapo wengi.
290,000 tu unaogopa tunatembea na mamilioni.
Ona hiyo na ndogo.
Aya, salimie.
Lifikirie hilo nilokuambia.
Usijali.
Haya, kwaheri.
Sikiliza nikwambie, hizo hela tushazipata. Hebu kwanza leta kwanza nishike.
He?
Lete nishike hela nini?
Awe. Ushike, mimi sina mikono.
Muda ule pale unajikalisha kalisha, umefurahia ulivyopewa hela, meno yote nje 30 na yaona. Twende usiniangalie hivyo mimi. Ulivyokuwa hutaki.
Nisichokitaka kitu gani wakati pesa umechukua kwa jina langu?
Lazima ulipe. Wewe unafikiri nimechukua kwa jina lako ulipi? Unalipa hela. Na hizo hela hebu lete kwanza.
Sasa mimi ndo ninayelipa na riba nitatoa mimi, wewe ndo ushike hela.
Twende.
Wewe ulisikia wa?
Unavyoongea huku hela una
Hebu niache huko. Alafu Jessica sitaki.
nini? Hela hizo lete kwangu.
Kwenye hela mwepesi.
Mimi ndo nimekuonyesha kule au sio mimi? Twende.
Wewe naona unataka ngumi, muda si mrefu.
Hebu subiri kwanza.
Kwenye hela sitaki kabisa mahusiano.
Subiri kwanza, simama wewe. Halo? Sawa, nakuja hapo. Nakuja sasa hivi. Aya. Sasa sikia. Wewe nenda nyumbani. Kwanza hizo hela leta.
Jessica.
Hizo hela ukaziangalie vizuri. Nenda nyumbani. Tena usiongee na mtu njiani.
Hodi wenyewe. Asante.
Karibu.
Asante, nishakaribia.
Ingia ndani.
Ah, amna tuifi yangu. Njoo tukae tu tuongelee hapa nje. Sasa hizi maswala ndani ndani tena.
Wewe tena. Haya, hapo nje na ndani kipi bora tena?
Ah, kuna tofauti.
Haya. Karibu ndugu yangu.
Asante za siku.
Nzuri tu, sijui nini.
Naona unazidi kung'ara mtoto wa watu.
Kama unavyonijua, sina baya.
Ah, umependeza.
Kama kawaida yangu, nipo tu hapa.
Unazidi kunawiri mtoto wa kike.
Kuhusu hayo tu, mbona maswala madogo madogo.
Sasa wifi yangu, wewe mwenyewe unajua mimi ndo msiri wako, mimi ndo kila kitu kwako.
Najua.
Vipi kule nyumbani ushaanza kunyanyua hata kijibanda?
Haki ya Mungu, mbona umechelewa kujua rafiki yangu eh? Yaani kile kiwanja ambacho nilikwambia mimi sasa hivi nishanyanyua ukuta.
Ushanyanyua nyumba. Kuhusu mtoto?
Kuhusu mtoto bado.
Hey, usinichekeshe. Eti bado. Mimi nilijua tu wewe hauwezi kupata mtoto tena. Hivi Ipti, nani asokujua wewe? Kila mtu anakujua, mtaa mzima alikuwa anakujua kwamba wewe ushazichoropoa nyingi, kizazi ulikuwa huna. Nilikuleta tu kwa makubaliano hayo tulokubaliana, ila kikubwa ninachomshukuru Mungu, maokoto yangu ushanilipa. Hivi miaka 5 ndani ya nyumba haujapata mtoto, hata ile mimba ya kutoka ya kuharibika haujawahi kupata. Hivi wewe mwanamke kweli? Na mimi Ipti nilijua tu wewe hauwezi kupata mtoto. Nani asokujua ulivyokuwa? Yaani wewe mtoto mdogo ulikuwa unaswaruka vibaya mno, ushatoa mimba kibao, wewe unategemea hicho kizazi cha kwako mwenyewe useme muda wote utajitengenezea. Mimi nilijua wewe hauwezi kupata mtoto. Sasa nisikilize kwa umakini kabisa. Ninachokuomba kwenye hii nyumba uondoke, kwa sababu angalau ungekuwa una mtoto hapa nyumbani ningesema kinakubakiza mtoto.
Hapa ndani niondoke. Yaani umetoka huko kote, umewaza, umewazua, umechanganua ubongo, kila kitu. Umekuja hapa kuniambia eti mimi niondoke katika hii nyumba. Ha?
Naona umejisahau sana. Ukumbuke ulikuja hapa kwa makubaliano. Kilichokuleta hapa ni maokoto. Kama maokoto umeshakusanya na mimi hela kwangu ushanilipa na ushajenga huko kwenu, kinachoendelea kukubakisha hapa ni nini?
Tena naomba ukae kwa kutulia. Wewe mwenyewe unanijua. Mimi ni Yesu Paritale Maria Pagolgota pangu pakavu tia mchuzi palainike. Usione nimetulia. Kwanza yule pale ni mume wangu. Tena ni mume wangu wa ndoa haswa, wa kutuachanisha na hakuna ambaye anaweza kutuachanisha. Hilo neno unalosema sijui nimekuleta, kama ushanileta mimi ndo nishaingia na ndo nishafika.
Usinipazie kisauti ukajua labda mimi nitakunyamazia. Unanijua vizuri mdomo wangu. Sione mimi na act mimi mpole.
Basi sawa shoga yangu, si ndo mumeo, endelea kubaki. Ila
Shemeji. Nimekusumbua bwana.
Hamna shemu, usijali.
Samehe bwana.
Usijali bwana, hivyo vitu vya kawaida tu.
Sasa shemu, ajenda yetu ni ile ile. Mimi nataka nikate ile kamba bwana.
Shemu, kuhusu hilo bwana, usijali.
Au sio?
Hilo limeisha mbona?
Unajua siku zote supu unatakiwa unywe ikiwa ya moto.
Kweli. Maana supu ikipoa haiwezi kuwa supu tena.
Hakuna supu hapo. Hakuna supu hapo. Hapo hakuna supu shemeji.
Kweli kweli shemu.
Sasa shemeji, nakuamini.
Ndio.
Sawa. Sasa pamoja na yote unatakiwa bwana. Sasa zile hela msilipe.
Ndio. We.
Haina haja kulipa shemeji, wala vitu vidogo vile.
Shemu bwana.
Shemeji, vile vitu vidogo. Vitu vidogo kabisa vile shemeji. Ila naomba sasa, naomba ngoja kwanza.
Ndio.
Ninaomba ngoja kidogo hapa shemeji. Naomba.
Shemu.
Umeelewa lakini?
Usijali.
Usiongee.
Shemu, mimi nikutoe wasiwasi kwanza.
Sawa.
Itakuwa ni baina yangu mimi, wewe na mdogo wangu.
Bwana nakutegemea. Kwa ile hela bwana achana nayo.
Usijali.
Sawa. Sasa utapomleta sasa jirani. Ya, mbona utafurahi maokoto? Utafurahi.
Shemu.
Alafu yule ni atakawe sekretari yule pale ofisini. Kabisa.
Shemu.
Yaani aje pale kwa sekretari akikaa kwenye kiti pale safi. Lakini kwa uzuri yule mwanamke, yule mdogo wako, watakuwa wanakuja wateja wanaume tu. Sasa pale kutakuwa hakuna tena biashara. Hiyo nimegaili.
Nishaanza kupata wivu.
Hiyo nimegaili hiyo. Kuna jirani pale akitoa itakuwa noma pale.
Niambia.
safi, mbona asubuhi asubuhi kuna tatizo?
Hakuna tatizo, lakini linaweza likawa tatizo. Mimi unajua hivi mimi lakini pia nilikuwa naomba jambo moja.
Asante.
Mahusiano yetu mimi na wewe yanafika sehemu nzuri. Pia nilikuwa naomba tuweke wazi, familia yako hawezi kutambua ili swala kwamba mimi niko na wewe. Hata wasipojua familia kwamba wako mbali, basi hata kaka yako pia aweze kutambua hilo. Aweze kujua kwamba mimi na wewe tuna mahusiano sasa. Tuna mapenzi ya dhati. Nalala hapa naamka hapa. Mimi nafikiri itakuwa jambo la heri sana. Nitajisikia furaha sana. Nitakuwa na amani na mimi. Amani itakuwepo tena kubwa.
Yaani katika siku uliongea upumbavu, leo umeongea upumbavu.
Ni leo.
Yaani mimi nilivyokuona asubuhi hii nikajua unaleta maokoto, angalau basi hata asubuhi iweze kuwa njema. Kumbe umekuja kuongea upuuzi huu. Sasa wewe jiangalie juu mpaka chini, nikutambulishe kwa nani? Hivi unavyojiangalia una muonekano kabisa kutambulisha kwa mtu. Kuna vitu vingine tunastiliana tu, tunapunguza baadhi ya shida ndogo ndogo za mwilini. Kwa hiyo usije ukafikiria mimi ninavyokuwa na wewe nakupenda na kuhitaji, kitu hicho hakipo. Kwanza sahau. Alafu unajijua kama wewe ni feki. Jinsi ulivyo feki, maisha yako feki, na uganga wako feki. Hivi wewe nimekuletea wateja hawa ikiwa hata mmoja zaidi ya mimi kupata lawama tu na kunitengenezea ubaya. Leo hii nikutambulishe kwa kakaangu kweli? Ule watapeli wote hawakutoshi, unataka ukamtapeli na kakaangu, unataka uingie ndani ya familia yangu? Siwezi. Siwezi. Yani hicho kitu kisahau. Wewe ni feki. Asasa na yule mwenzako mama mama ndo feki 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 zaidi ya feki. Sasa sikiliza. Unauona mlango ulokujia ndo utokee. Wewe swala la mimi kukutambulisha kwa ndugu zangu halipo tena, usahau baba, hilo sahau kabisa katika maisha yako. Siwezi kukutambulisha kokote, licha ya kukutambulisha siwezi nikatoka na wewe nikaenda na wewe kokote, utantia aibu.
Kwani vipi mwenzetu, mbona miayo?
Na njaa mama. Sisi tukaangalia miguu ya kuku hapo nje.
Sasa jamani, wewe mpenda maisha mazuri, binti mzuri, yani uswahilini uweze na miguu ya kuku wapi na wapi yani? Yaani maana mimi najua wale wenzetu wa huko wanakula vitu vizuri, miguu ya kuku sisi tuliozoea. Wewe miguu ya kuku wapi na wapi?
Ah, unategemea nini? Maana umenileta mjini nje niteseke.
Sasa sikia nikupe dili au utaki dili? Mimi nina bonge la dili. Kwa kaa mkao wa kula nikupe dili ili mambo yawe poa. Usicheke. Kuna baba huyo anataka mtoto. Ana hela. Sio ninavyosema hela ukafikiri viela. Ana miela, yaani ana maokoto ya kwenda. Anataka mtoto. Kwa mimi nimekupoint wewe mdogo wangu umzalie yule baba hela ili sisi tujikwamue na hii hali. Wewe unaonaje?
Kwa hiyo mtoto nibebe mimi kwenye tumbo langu.
Sasa kwani hapa naongea na nani shoga yangu?
Aya, wewe kimekushinda nini kuzaa?
Sasa ukijiangalia wewe, ukiniangalia na mimi unaona vitu viwili vipo sawa hivi. Wewe mzuri, mdogo wangu umeumbika. Yaani ukipita mwanaume yoyote yule lazima ageuke akuangalie. Sasa mimi tena wewe hapo unatakiwa ufanye hilo jambo. Sijui unanielewa?
Kwenye swala la mimba hapo hapana. Kitu muwazi. Mimi sina kizazi cha taifa. Yaani sio kila mtu anaweza kumbeba. Ah, wewe umesema mbaba. Ehe. Haya mbaba, tumbo langu mimba eh.
Mbaba wewe.
Awe. Sasa hela na mimba vinahusiana vipi?
Nini? Hivi wewe mbona mbishi lakini usikilizi wakubwa wanavyoongea? Mimi si ndo dadako? Kwani mimi naweza kupeleka wewe sehemu mbaya? Hebu nisikilize mimi ninachokiongea. Inatakiwa wewe ubebe mimba, umzalie yule baba. Miezi 9 unaiona mingi? Si miezi 9 tu jamani.
Kama sio mingi, Jessica beba wewe mimba zaa. Sasa la mtoto hapana, utanisamehe. Lakini swala la maokoto fresh tu, mimi niko tayari.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Wewe ni mzuri sana. Sawa? Hebu tumia uzuri wako basi. Tumia uzuri wako ili baadaye hata ukizeeka uje wasimulie wajukuu zako kwamba mimi nilivyokuwa kijana nilifanya kitu fulani na wenyewe wakione. Sijui unanielewa? Nyinyi ndio mnaokufa maskini. Wewe unachoogopa kumzalia baba kitu gani? Wewe zaa naye.
Hebu naomba unisikilize kwa makini. Swala la mtoto nimesema hapana. Nirudie tena. Hapana, mimi kubeba mtoto hapana. Lakini kama ni swala la maokoto mimi niko tayari. Niko tayari kabisa. Swala hapa. Mponyenye. Niko tayari shoga. Lakini swala la mimi kubeba ujauzito.
Baby, maneno yao unazungumza wewe kutoka ndani ya moyo wako. Eh? Mimi feki. Eh? Yaani mambo yangu mimi maovu yote unakuja unazungumza hapo, watu wanasikia huko. Majirani huko wanasikia. Kwa nini ubwate? Kwa nini usingesubiri tuko ndani wawili tu mimi na wewe ukazungumza vitu kama hivi? Eh? Alafu pia mambo yetu mimi na wewe, mambo yangu yale ya kiuganga na mizimu usiingize katika mahusiano yetu. Havihusiani. Baby. Mbona yule mdada unamleta mara ya mwisho pale umekuja naye ukasema kwamba unaenda kwenye ngoma. Mbona tatizo lake mbona limekwisha? Na nimelitibu ipasavyo kabisa. Na amekuja kuleta mrejesho pale kwamba tatizo lake limekwisha. Sasa ufeki unatokea wapi? Vitu vingine ni Mungu tu mwenyewe anaamua. Sasa mimi sio muamuzi wa kila kitu. Mimi nauguza ndio, lakini lazima nimuombe Mungu. Kwa hiyo Mungu kama hakupenda, hakutaka, basi tatizo haliwezi likaisha. Sasa kwa nini unanilaumu hivi? Unipendi au unitaki mimi, umenichoka?
Kwani wewe ulivyokuja kuongea ya maswala ulitaka tuongelee ndani? Si habari zako umeniambia hapa nje. Sasa inakuwaje unaona mimi mbaya kuongelea hapa nje? Uliponiambia ndo nitakapokujibia. Kukutaka sikutaki tena, ninakuomba taratibu kwa hiari yako nenda.
Mimi huyo.
Kabla sijakuaibisha, naomba uondoke. 1, 2. Nenda! Sikutaki, toka.
Oh.
Puuzi nini?
Haina shida. Mungu yupo, atanilipia.
Ha. Ovyo.
Basi sikiliza. Sawa. Fanya vyovyote unavyofanya ili mradi tu uwe na huyo baba. Sawa.
Yaani fanya kitu chochote kile uwe na huyo baba. Ninavyozungumzia hela, hebu elewa basi. Amka, yani ukisikia maokoto amka, akili yako ifanye kazi. Ana hela. Wewe umetoka kijijini huku umekuja kutafuta maisha. Sasa unataka turudi kijijini hatuna kitu chochote? Eh? Au wewe unapenda kuona tupo katika hali kama hii? Wewe ni mzuri. Yaani wewe ni mzuri mdogo wangu. Mungu anavyokuumba alitulia. Sawa? Sasa ukianza kuniangusha sasa hivi, unataka baadaye uje wasimulie nini wajukuu zako? Yaani kwamba wewe kwa uzuri wako ulifanya kitu gani?
Na hapa kweli ili tujikwamue kiuchumi, maana dadangu wewe kiboko, ile hela ya makochi ukaletea makochi hayo. Sasa
Sasa kwani si tumekalia? Wewe sikiliza, wewe unavyoniona mimi hapa nilikuwa nanuka shida. Shida, madeni kila kona. Yaani mpaka kuna sehemu zile unaogopa kupita. Ukipita tu unaona yule anonidai ataniona. Unaogopa kupita. Usicheke. Usicheke, tunakonda na mengi watu.
Hizi tabia zimeanza lini za kuvutana jamani?
Bana mkaa hapa.
Haya haya mama.
Nilikuwa nasema.
Ah, sasa hapo unaniniga. Utanikaba. Wewe usimuona hii shingo. Haya.
Nilikuwa nasema. Nilikuwa nakwambia asante.
Ah, sawa. Mimi nashukuru. Lakini ule mzigo ndugu yangu, na umenionyesha picha ya rafiki yako kwamba mzigo umeagiza China, ila tambua kuna matapeli. Kesho sio kageuka hapo kaniambia wewe nilimwagiza kanitapeli sio nini. Maka ulinionyesha mpaka picha ya rafiki yako aliyompa hizo hela.
Ndio.
Umeagiza mzigo nashukuru, lakini mpaka sasa hivi tunazungumzia bado wiki mbili. Wiki mbili zikiisha naomba niuone mzigo.
Najua kama matapeli wapo jamani, mume wangu.
Milioni 2 ile.
Najua.
Haya, sasa kingine kwenye frame mwambie kupunguzia kidogo. 800,000.
Pale sehemu ile ni nzuri afu ina wateja.
Ah, ni sawa. Sasa unajua mzigo ushafika, ndio moja kwa moja uende kwenye frame. Sawa. Kwa hiyo nafikiri nikirudi baadaye jioni nitakupa hiyo. Ila mwambie kupunguzia kidogo.
Sasa una haraka hivyo jamani?
Ah, muda huu. Muda.
Mimi nilikuwa nasema asante.
Ah, haya, haina shida.
Jamani.
Leo unakuwa mwizi mwizi, mara univute, mara unifunge, mwizi mwizi mwizi. Ah, lakini mke wangu sio mwizi. Bye. Niachie basi.
Wakiniibia.
Mara mbili.
We.
Mbona baba vipi? Hebu simama sana, utakimbia paka wapi? Simama maana mimi ninakufuata mimi na wewe. Ehe. Mbona nitizama hivyo? Vipi umenifananisha? Maana unaniangalia sana.
Dada umeumbika.
Asante. Na uzuri unachangia.
Ni kabisa na ni mzuri. Una shepu. Umejua kufananisha nguo ulizovaa. Ah, I say. Wewe dada mzuri sana.
Asante sana jamani.
Ah.
Vipi, kuna kitu ulikuwa unataka nikusaidia?
Unaweza ukanipa namba yako ya simu?
Ah, hilo tu, wala hata usijali. Lakini nipatie kwako.
Aha, naomba nikuandikie. Yeah.
Usijali, tutawasiliana.
Sasa jitahidi basi uwe mkweli.
Usijali kuhusu hilo.
Sasa hivi tena hapa.
Wala hata usijali.
Ah.
Dada, dada. Samahani. Samahani. Samahani dada yangu, nakuomba mara moja tu.
Habari yako? Mambo?
Sidhani kama umenitoa pale ili uje unisalimie.
Sasa sisi wanadamu kusalimiana kuna ubaya? Habari yako?
Salama, unaweza kuongea ulichoniitia?
Naweza nikazungumza. Na pia mimi unazungumza na mtu mkubwa kidogo. Sio mtu mdogo unavyodhani wewe. Kiwalani nzima kwa gude kote huko wananifahamu. Nafahamika, ukisema Keshi, Keshi B nafahamika. Hakuna sonijua mimi.
Mpe kaka mzima kweli? Yaani umenisimamisha ili uniambie the way Kiwalani inavyokufahamu, si ndio?
Hapana. Lakini ni CV ambazo kidogo ningeweza nikupe. Samani, lakini. Unaitwa nani mwenzangu?
Sidhani kama ni kazi yako hiyo.
Kufahamiana sio vibaya.
Okay, naitwa Palome.
Palome, jina nzuri sana. Palome, naomba mkono wako. Samani lakini. Asante Palome. Palome, umeumbika. Ni mzuri. Ama kweli Mungu anajua kuumba.
Hivyo kaka mzima kweli? Mungu anajua kuumba nini? Yaani umenisimamisha ili uniambie Mungu anajua kuumba kweli? Hebu ongea bwana.
Mungu anajua kuumba vizuri. Sikukosea, kwani nimekosea mimi? Wewe ni mzuri. Na pia naposema kwamba Mungu anajua kuumba, Mungu ameumba. Wewe ni kushukuru tu. Hakuna ubaya hapo na wala hakuna sehemu ambayo nimekosea mimi. Umeona vizuri? Palome. Naita jina lako kwa mara nyingine, Palome. Umeumbika. Hujaolewa? Unaishi peke yako, mtoto mzuri kama wewe? Samahani.
Hebu. Sio kaka una wazimu eh? Yaani unahisi unaweza kunishika unavyotaka? Kwa kipi hasa? Ujiangalie juu mpaka chini eh? Afu wewe unajua pia watu gani unastahili kuwasimamisha.
Umefuata nini kwangu? Umejisahau eh? Siku ile nilivyokuja kwako ulivyonichamba na kujifanya wewe ndio umeolewa, pale umefika huwezi kung'oka. Sijategemea kama leo ungenyanyua miguu yako wewe kuileta hapa kuja nyumbani kwangu. Aya, nenda kwako kaendelea na maisha yako.
Wewe naye unapenda kuongea jamani. Kwani wewe umesahau kama mimi na wewe ni marafiki? Eh? Na licha ya urafiki, mimi na wewe ni mtu na wifi yake. Sasa kwa nini unakuwa na maneno maneno hivyo? Em tu crush hayo mambo mengine yapite bwana.
Kwa hiyo umejua leo kama mimi na wewe marafiki? Unajua leo kama mimi na wewe ni ndugu eh? Ungekuwa unalijua hilo siku ile ungekaa pale ukatulia tukaelewana, kuliko maneno ulioniambia siku ile na wewe ulikuwa unajifanya nimefika hapa siwezi kuondoka. Sasa leo umekuja kwangu kufanya nini? Sikiliza dada, changanya mbaliga zako, rudi ulipotoka. Sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu, sikutaki. Nenda.
Ah, jamani, wifi yangu kipenzi. Eh? Wewe hujui kama mimi nakupenda sana. Sikiliza, mimi nimekuja na jambo hilo moja tu na sina maneno mengi wala sina gasho mbovu.
Kwanza naomba tufahamiane ndugu yangu.
Ndio.
Mimi naitwa Bwana Lufingo.
Mimi naitwa Keshi B.
Sawa sawa. Sasa katika ofisi yetu huwa kunakuwa na utaratibu. Kuna watu wanachukua mikopo kwa kutumia kazi zao wanazozifanya, kwa kutaja kazi, basi kuna utaratibu ambao tunaufuata, lakini pia kuna watu wanakuja kuanzia kwa mjumbe wa mtaa wakionyesha barua kwamba ni kina nani, mwisho wa siku tunawapa mikopo. Na kuna wengine sawa, wanaleta tu vitu vyao kama dhamana, wanapata mikopo. Sasa tuanzie kwenye kazi. Wewe unafanya kazi gani?
Shughuli ninazozifanya mimi ni mtaalamu. Ni fundi.
Fundi.
Yani nashughulika na masuala ya asili haya. Na vile vile toka nifike hapa nimegundua vitu vingi sana. Ndio maana hata kichwa changu hakiko sawia kabisa.
Hauko sawa tena?
Siko sawa kabisa. Na hata nilipofika hapa ya ofisi yako nimegundua vitu vingi sana.
Kwenye ofisi yangu,
Nimegundua vitu vingi sana. Unafuatiliwa sana. Watu wasiopenda mazuri pia wanakufuatilia kwa sababu ya mafanikio yako. Unafuatiliwa sana.
Unamaanisha ni mganga?
Ndiyo. Yeah. Ndio maana hata hapa napoongea sio mazungumzo yangu kabisa. Ila mizimu hii ndo inapoona vitu vibaya sehemu, basi na hao ndo wanakokuwa wako opposite hapa. Wapo karibu karibu, ndio maana unaona kabisa.
Sasa nimekuelewa vizuri.
Ndio.
Kwa sababu hapo sijaona barua yoyote kutoka kwa mjumbe. Sasa mdhamini wako nani ndugu yangu? Ili tuendelee swala ambalo unalihitaji wewe la mkopo.
Na pia nizungumze kwa hili kwamba mimi ni shemeji yako. Ina maana hata dada yako hajakueleza hilo?
Unasema?
Kwenye masuala ya maokoto hata sikatai, ehe. Shida yako?
Shida yangu mimi nataka undugu tu uendelee. Mimi sitaki tugombane.
Sawa. Udugu ute. Kaka.
Hebu naomba ufike ofisini mara moja.
Sawa kaka, nakuja sasa hivi, nimekuelewa. Sawa.
Wewe mbona unaongea na mume wangu sasa?
Sikiliza. Nitakukuta. Au kama vipi wewe nenda nyumbani kwako, tutaongea baadaye, sawa?
Ni mume wangu huyo.
Nimekuelewa, tutaongea baadaye.
Lakini udada mbona ana tamaa sana jamani? Mbona kama ni hela nimempa? Maokoto yote yale jamani mimi nimempa. Lakini asije akawa amenirekodi huyu jamani. Sasa mimi nitafanyaje? Pana niingiza kwenye mitego.
Dada vipi, tunafahamiana?
Hapana, leo ndo mara yangu ya kwanza kukuona katika mitaa yetu.
Sasa kama hunifahamu kwa nini unaniangalia kiasi hiki?
Dada, kwani umetumiwa ndege au? Nimekuangalia umeniangalia, shida nini?
Hivi watu wa Kiwalani kwa nini Waswahili kiasi hiki jamani? Yaani hunifahamu sikufahamu. Sasa kwa nini yani? Kwa nini uniangalie, unipandishe, unishushe? Mimi ni hazi yako.
Mswahili. Sijakataa, mimi ni Mswahili dada. Sasa wewe mzungu mbona hujapita na yako ukawa unaniangalia pia?
Lakini natakiwa kutumia akili eh? Kwa sababu unawezaje kusimama na kubishana na mtu kama wewe?
Hata pia mimi nashangaa. Eti mzungu. Mzungu anakula miguu ya kuku na vichwa. Si uende ukanunua kuku mzima? Eti Mswahili. Tena una bahati leo hujanikuta kwenye moja ya kukuchamba.
Unajua ulichokifanya mpaka kuja kujitambulisha mimi kwangu ni kama sasa umenidharau na si heshima kwetu. Ni kama sasa huo uhuni wenu ukaniletea mimi. Kulikuwa hakuna washenga. Maki hapo ungekuja tusiki ungeongea swala la mkopo. Swala la kusema hapa nimeona pameharibika ofisini sijui nini na nini, haya yalikuwa yahusu. Ehe, dada, karibu bwana. Kwanza umenikosea sana. Tena sana. Kwa leo unamleta mwanamume wako ajitambulishe kama mshenga kwangu, Kwamba mimi nalala na dada yako, mimi ndio shemeji yako, mimi ndio kila kitu, mimi ndio mganga maarufu, hata hapo ofisini kwako kuna tatizo. Alafu naomba pesa kwamba akope kwa kutumia wewe dada.
Kaka, mimi huyu mtu sina mahusiano naye yoyote. Yaani sina mahusiano naye yoyote. Unavyomuona huyu ni tapeli kama matapeli wengine. Simjui, yaani simjui kiundani, namjua tu kawaida mtaani, tapeli wa mtaani, kwa sababu hata huo uganga wenyewe huyu hana. Uganga hana huyu kaka. Mimi nishaenda, matatizo yangu hakuna hata moja lililoisha.
Hebu tulia, naona anapandisha hapo kama.
Wewe usijifanye unapandisha mashetani hapo, usijizime data.
Ah, sio mimi. Wadudu wako jirani.
Una madudu gani wewe, muongo, tapeli mkubwa? Si nilikwambia usije huku? Kwa hiyo ukaamua kunizunguka ili wewe uje utapeli, si ndio? Kaka, mimi huyu simfahamu. Hem, niangalie mimi. Naweza nikawa na mwanaume kama huyu? Yaani lengo la kuja hapa ni kukutapeli tu. Sina mahusiano naye. Namfahamu kama ninavyowafahamu watu wengine. Mganga sijui wa kienyeji, ila ni muongo kwa sababu mimi mwenyewe nishaenda pale na shida zangu, sijafanikiwa, nishapeleka watu wanne, hakuna aliyefanikiwa. Kwa hiyo sasa anatafuta njia nyingine ya kuja kukutapeli wewe, si kwa sababu kakangu unaonekana una maokoto.
Ila mimi nahisi wewe ndio umeoza kwa sababu ofisi yangu haijawahi kukaa manzi. Kwanza tu umekuja manzi umeanza kufuatafuata kwenye ofisi yangu. Kwa kwanza wewe umeoza. Haya.
Yaani hata nguo tu ukashindwa kuzikunja, mpumbavu yule.
Mtaa umeoza, watu wenyewe wameoza tafrani.
Mtaa umeoza, watu wameoza, ulivyo na maneno machafu. Hivi una akili wewe? Mtaa umeoza, watu wameoza. Wewe upo kwenye mtaa gani? Sina upo hapo hapo kwenye huo mtaa uliooza. Na wewe umeoza. Heshima ni kitu cha bure. Heshima hainunuliwi, sawa? Jiheshimu na wewe utaheshimika.
Njaa inauma kwanza, umeshasonga ugali au bado?
Mimi nikusonge ugali. Wewe si umetoka kununua miguu yako? Ingia jikoni upike. Mimi nilikuwa nakusubiria wewe tu hapa ufike, mimi nitoke zangu, kuna sehemu naenda hapa. Kwa hiyo ulipofika hapa,
Kwa sasa nani asonge ugali ndugu yangu? Mimi nimetoka muda ule tangu bado tu ugali hujasonga Jessica.
We mtoto wewe, huwezi kupika? Sasa unalia nini yani? Wewe pika. Kama huwezi kupika acha. Chukua miguu ya kuku yako kula hivyo hivyo. Hakuna kusongea ugali hapa. Sasa kama njaa inauma, mimi sitaki kuongea sana, afu sina mudi leo ya kubishana.
Heshima hiyo.
Yaani leo nimeamka vizuri, sitaki hata kubishana. Kama husongi ugali, chukua vimguu vya kuku vyako hivyo, vitafune. Tusipigizane kelele. Mimi ninaweza nikapita zangu huko nikajinunulia chipsi zangu.
Ndio kabisa.
Maisha yakaenda.
Yaani mtaa wenu huo kiukweli utanishinda kwa sababu mnavurugwa. Yaani mengine unaongeaongea ovyo, mtu anakusimamisha hakujui, hajui nini kinaendelea kwenye maisha yako. Yaani basi tu misichana mishamba sijui yaani umeanzaje kuishi mtaa huu wewe?
Wewe unaishi wapi? Hao watu waliokuangalia umejua kwamba wanakuangalia kama na wewe hujawaangalia? Maana mtu usipomwangalia huwezi kujua kwamba anakuangalia. Umewaangalia ndio maana umejua na wenyewe wanakuangalia. Mmeangaliana.
Nenda bwana unakoenda, maana naona na wewe unataka kunichanganya hapa sasa hivi.
Yaani wewe.
Nishavurugwa huko nilikotoka. Sitaki kabisa maneno na wewe muda huu.
Yaani wewe toka umeibiwa hela, yaani maisha yanakuvuruga. Yaani toka umeibiwa unavurugika tu, yaani maisha yako yapo ovyo ovyo.
Sasa nakuheshimu.
Bwana we.
Nakuheshimu.
Kula miguu ya kuku, kuku zote bye bye. Una kazi ya kula kwato, kula ili uzurule vizuri, mshenzi wewe.
Narudi na chakula cha usiku.
Mimi.
Kaka, labda nikutoe hofu. Mimi siwezi kufanya jambo lolote la kukuaibisha wewe wala kukudhalilisha. Yule mtu mimi namjua tu kama watu wengine wanavyojua, yule ni tapeli. Na siku hizi watu wana design nyingi za utapeli mjini. Kwa hiyo yeye labda ndo katumia design hapo ili kujiingizia kipato. Kwa hiyo kakangu, usihofu kuhusu mimi, siwezi kukuaibisha.
Dada, nakufahamu vizuri sana. Na wakati anajieleza na jinadi hapa, jibu nilipata kwamba sio mtu mzuri.
Kwa sababu lazima mtu ambaye anakuja ni mzuri na ni sahihi, lazima astiki kwenye kitu kimoja. Kwamba angekuja swala tu la mkopo. Masuala ya dada yako, mimi shemeji, tayari alishachanganya habari kwamba yule ni tapeli. Na kuamini sana. Na ndio maana nilikwambia njoo uyaone haya. Je, wewe dada umeamua kunitukana? Na kuamini, tosha kwamba nakuamini dada. Japo kuna siku nilionaga design kama hii.
So yule.
Sawa, nakuamini dada, nguo tu na amani kwa sababu alichoweza kutapeli hajatapeli chochote.
Sawa kaka. Mama umenitoa hai hai. Ah, nyumbani kwangu kakaangu hata sielewi. Bado sijafanya.
Maokoto. Sawa, nitakupa 200,000 hapa itakusaidia kidogo. Sawa? Hilo limeisha tuseme. Sawa.
Sawa.
Yaani rafiki yangu, hivi huu mtaa umekaaje kaje yani?
Sasa jamani, mtaa umeshaishi hapa zaidi ya sijui ya miaka mingapi. Kweli saizi ndio upo unaulizia mtaa kweli? Upo serious?
Unajua issue sio kukaa, lakini toka nihamie katika huu mtaa sijawahi kukutana kama nilichokutana nacho leo.
Sasa unachanganya. Umekutana na nini leo?
Shoga yangu, nimekutana na kidada fulani hivi. Chembamba, cheupe, kirefu. Kina nyodo vibaya mno. Unajua kina nyodo?